Kilikuwa kina main two reasons. Moja ni swala la kufuatilia namna ya usambazaji wa pembejeo unavyoendelea, lakini mbili, swala la uzinduzi wa bodi ya korosho. Kwa muda mrefu tumekuwa hatuna bodi ya korosho. Sasa leo ndio Mheshimiwa Rais ameteua bodi, Waziri Mkuu amefanya zoezi la uzinduzi wa bodi. Lakini la pili ni maendeleo ya sekta na zao na kuweza kujua tunavyoendelea na tulivyojipanga. Kumekuwa na changamoto za hapa na pale za wakulima kutopata pembejeo za kutosha, lakini vile vile wakulima kuna maeneo ambapo kulipatikana pembejeo feki, maeneo ya Tunduru. Kwa hiyo alitaka aweze kujua nini kimetokea na nini hali ilivyo. Kwa hiyo tumeweza kumbrief na ameweza kuona hali ilivyo, tumeonyesha supply ya pembejeo zilivyo na dawa zilizokuja mpaka sasa ni kiasi gani, dawa ambazo tunatarajia kuzipokea mpaka mwisho wa mwezi huu ni kiasi gani, tutakazozipokea mwezi ujao wa 8 ni kiasi gani, na kujadili mabadiliko ya mfumo, kwa sababu tumebadilisha mfumo kutoka mfumo wa holela kwenda kwenye bulk system ambayo suppliers wanaleta dawa ambayo iko assured in terms of quality na kucontrol price fluctuations. Kwa hiyo na kujiridhisha, je, bei hazipandi, kwa sababu bei za dunia zimepanda. Tumemthibitishia kwamba bei hazipandi. Mpaka sasa dawa za maji tumekaribia asilimia, kwa ujumla tulikuwa tuna mahitaji ya jumla ya lita milioni 1.3, mpaka sasa tumeshasambaza zaidi ya lita 500,000 na kitu, karibu 600,000. Kuna meli tatu ziko bandarini, kuna meli nyingine tutapokea Mtwara siku ya tarehe 24 Mwenyezi Mungu akijalia, itakayeshusha kama tani 2500 ya sulfa, na tumeshasambaza tani 6,000 na kidogo ya sulfa, lakini bado hata hizi zilizopo. Kwa hiyo tunaweza tukafika jumla mpaka wiki ya kwanza ya August tutakuwa tumefika zaidi ya tani 10,000 ya sulfa ambayo tutakuwa tumeshasambaza kwa wakulima, Mungu akijalia. Na dawa za maji tuna uhakika mwezi huu wa 8 zitakuwa zimepatikana kwa wingi, kwa sababu ndio msimu sahihi wa usambazaji wa utumiaji mkubwa wa dawa za maji. Na alitaka kujiridhisha juu ya mchakato, supplier gani kaleta nini, nani hajaleta nini. Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli zake za kuelekea jimboni, lakini amepita Lindi kwa ajili ya masuala hayo muhimu. Lakini vile vile kutoa mwelekeo wa serikali na kutoa target kwa bodi kwamba tumejiwekea lengo la minimum tani 700,000, angalau tufike maximum tani milioni 1 ambayo inawezekana kuwa attained. Kawapa maelekezo watu wa bodi na mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya. Lakini vile vile amepata taarifa ya kuhusu msimu wa ufuta unaoendelea, prices na hali ya zao inapokwenda.
Labda Mheshimiwa Waziri, sasa unawatoa hofu gani wakulima, kwa sababu kilio chao kikubwa ni kukosekana kwa pembejeo?
Kwanza niwatoe hofu wakulima, hakutokosekana pembejeo. Serikali ya Mama Samia ilichokifanya msimu huu, siku zote wakulima wa korosho wamekuwa wakienda kujinunulia dawa zao madukani. Sisi tumeamua kutoa, serikali imeamua kutoa ruzuku kwa kuwapa pembejeo bure. Hichi ndicho kitakachofanyika. Kwa hiyo kiwango ambacho serikali imepanga kugawa bure chote kitapatikana, na wakati huo huo wakulima wanaendelea kujihudumia wao. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo muhimu sana wakulima waelewe. Ni kwamba wewe ulikuwa unajinunulia mandazi matatu, ndio ulikuwa unajinunulia. Serikali imekwambia inakupa moja, na wewe utaendelea kujinunulia yale ya kwako. Kwa hiyo serikali imesema itagawa salfa ambazo mkulima hatolipia, itagawa dawa za maji ambazo mkulima hatogharamia. Serikali itatafuta njia ya kugharamia, na njia ya kugharamia upo mfumo ambao tumetengeneza, unaihusisha serikali, unahusisha vile vile na sekta binafsi kwa maana ya wanunuzi, ambao tutachangia hizo gharama za input ili mkulima aweze kuzalisha kiwango kinachotakiwa na ubora wa korosho unaotakiwa. Kwa hiyo wakulima wasiwe na hofu. Tunaenda kwenye msimu wa matumizi makubwa ya dawa za maji. Tutahakikisha dawa zote za maji zinafika. Ni msimu wa mwezi wa 8, msimu wa mwezi wa 9, dawa zote zitakuwa zimepatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tuna meli tatu bandari ya Dar es Salaam na meli moja itatia nanga bandari ya Mtwara siku ya tarehe 24. Kwa ajili ya msimu ujao tunabadilisha mfumo wa uagizaji. Badala ya kusubiri kuagiza, tumebakiza miezi miwili mitatu mkulima kwenda shambani. Mwaka huu tumeshawaagiza watu wa vyama, wataagiza, watatoa tenda mwezi wa 8 na watahakikisha wazabuni wamepatikana mwezi huo, ili by kufikia Januari msimu unaokuja wa korosho kila chama cha ushirika kiwe na dawa zake.